Balozi wako, Your Excellency, na kwa vile haya wana JCM hoye, wana JCM hoye, roho inajengwa hapa kaunti ya Kiambu. Excellency, 26 out of them are currently ongoing. Some are already finished vile tunavyoongea hapa, na kwa hivyo hiyo kazi, Your Excellency, hawa watu wa Kiambu wanaifurahia na tunatarajia ya kwamba zimebaki tu tatu, only three. Na wakati tulikuwa tumezungumza, Your Excellency, hizo tatu najua zitapata nafasi pia tuzikimbize, but the 26 are already ongoing. Out of those three, Your Excellency, let me make a special request. Kwa vile tulikuja na wewe pale tukasimama pale kwa town. Hii soko ya hapa Ruiru tulipeana na ni ndogo sana, na wakati tuliongea pale tulikuwa tumekuomba utupatie soko nyingine. We already have a relocation site, Your Excellency, it is ready and our traders, we have already agreed with them, they're ready to move so that we can do the phase 2 of that market, Your Excellency. So ukiangalia na ukubali, tutashukuru sana on that market. Your Excellency, hapa kwa hii Ruiru, it is important to say, wakati when you were elected 3 months after elections, Your Excellency, unakumbuka nilikuja kwa ofisi yako na ombi moja nilikuwa naye, tuliomba maji ya hapa Ruiru. I want to also appreciate the work that you did because sasa hapa mbeleni hapa ilikuwa ni shida ya maji kila, even the driest places hapa huko Gatongora, sasa maji iko kwa mfereji. Tunasema asante, hiyo kazi imetembea mzuri, Your Excellency. Your Excellency, kwa hizo kazi zote ambazo nimetaja, especially kwa soko, sisi kama serikali ya kaunti tumehamisha watu peacefully. We relocated all our people peacefully. In fact, one of the markets ambayo ilikuwa inakaa kama itakuwa taswishi sana is Kangangi yenye tuliongea na wewe mbeleni. More than 3,000 traders in Kiambu town. But we relocated all of them peacefully, not a single one. Your Excellency, I want to assure you that even the remaining markets, the one in Wangige, the one in Madaraka, in Thika, and this one here, we are going to relocate everyone peacefully, ndio hiyo miradi ifike na imalizike. What I would want to say on behalf of the people of Kiambu, Your Excellency, hakuna mtu anapinga maendeleo hapa. We have no objection to maendeleo. Maendeleo is what we are all looking for. Your Excellency, ile tu kitu tu nitakuuliza kwa heshima sana, kwa heshima sana, ni kwamba kuna watu wengine ambao wako kwa viti kwa kazi ambayo hawajaelewa, Your Excellency, ya kwamba you as the president, you want the project on behalf of the people, but you also want the people, Your Excellency. Hata wewe unahitaji watu. Project ni wananchi, but you need the people. Your Excellency, nataka nikuulize kwa heshima, watu wanaitwa Kenha waite kikao pale kwa ofisi yako kidogo tu on the site, because Your Excellency, juzi wamekuja hapa usiku overnight, na vibanda vya wafanyikazi wetu hapo wanafanya biashara ndogo ndogo more than 300 zikachoma usiku. The following morning wakakuja kusema ya kwamba ati wanajenga kitu hapo, giving the wrong impression. Because Your Excellency, the project you do, you also want to have the pride ya kwamba the people you have done it on behalf of. Your Excellency, kwa hiyo kwa ile stage inajengwa, Your Excellency, pale Githurai, tunahitaji stage, we want it, we welcome it, we say thank you. Jambo tungependa tu kuuliza with respect, Your Excellency, jambo tu ningependa kuuliza kwa heshima pale Githurai, as much as we want the project and we support it and we support you, Your Excellency, on the project, lakini it does not cost anything For those gentlemen to come and sit with us, na tunatafuta suluhisho very easy, Your Excellency. Tunaweza kuhesabu hawa watu na tuseme kila mtu shilingi only 20,000 or 10,000 na watu wakae kama wamefurahia. So Your Excellency, that is the only request I would have, ya kwamba uite hao ndio waweze kuelewa, especially at this time. At this time, Your Excellency, let them be more sensitive to what is happening. So Your Excellency, nataka nikukaribishe niseme ya kwamba hii barabara umetuahidi ya Thika, kama kuna beneficiaries wa hii expressway ni hawa watu wa JCM. Hapa kuna kuanga na jam 24 hours a day hapa nje. Ukitupatia hiyo na utupatie chochoro hapa kidogo, hizi hapa ndani na especially ile barabara kubwa ya kuingia hivi ya Gikumari, tutashukuru Your Excellency. So Mungu akubariki sana rais wetu. Anytime when you want to come to Kiambu, hii mahali you are welcome. Just come, Your Excellency. Hakuna shida yoyote. Na mimi najua ya kwamba hii gurudumu tutasukuma. Saa zingine kazi inafanyika hapa na inafanyika, na ndio unasikia tunasema hapa, Your Excellency, ya kwamba kazi ndio hiyo. Ile Your Excellency, zile ECD classes uliwacha nikijenga. As of today nimejenga a total of 512 na nimemaliza. Nimejenga bus parks, Your Excellency, nimejenga mabarabara, nimeweka mataa ile ya sola, mataa 13,000. Na sasa Your Excellency, kazi sisi tunasukuma na hatuna maneno. The only thing we do is work, na hatuna siasa mbovu. Kazi yetu ni tunataka maendeleo ionekane. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Your Excellency, mimi nasema asante sana. Mungu akubariki na akutende vyema. Asante.
Asante. Asante Governor. Na kwa sasa naomba nimkaribishe kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah, alafu pia atamkaribisha waziri, tukienda hivyo na ratiba. Tumpigie makofi tafadhali Kimani Ichung'wah, karibu.
Asante sana, tumpigie gavana makofi tena. Mheshimiwa Rais, Bishop Ben na kanisa la JCM, hamjambo. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Mheshimiwa Rais, kabla niseme machache, na ningependa niwajulishe viongozi wengine wa serikali ambao wako hapa. Najua wengine walikuwa wamejulishwa kwetu. Tuko na chairperson wetu wa Athi Water ambaye ni mshirika wa hili kanisa, Mama Mary Mungai, Mary Wambui Mungai. Tuko na Wangoro Mwangi, director wa Biovax Kenya, ndiyo huyo. Tuko na Peter Mushendo, director wetu kutoka Konza Technopolis. Emma Wangare, huyo ambaye alikuwa anashindana na Mama wa Muratha kwa kiti cha Women Rep. Dr. Andrew Kimani, CEO Transport Licensing Appeals Board, ndiye huyo. Amos Chege ni Commissioner Nairobi Rivers Commission. Tuko na PSS, PS Salome Muhia, ndiye huyo wetu wa Correctional Services. We have the PS Public Health, PS Mary Muthoni, I'm told she's here. Sijui amekaa wapi ama ametoka nje. Your Excellency, nitauliza wabunge pia wenye wako hapa wasimame tu hapa ili tuwajulishe wabunge wetu wa bunge la kitaifa. Tuje tu wote hapa tafadhali, kwa heshima, sababu ya kuokoa masaa ya kanisa. Huyu anaitwa Karen Nyamu, Senator Karen Nyamu. Wapungie mkono tu hivyo. Senator Karen Nyamu ni nominated Senator Nairobi. Mheshimiwa Maina Karovia ni mbunge wetu wa EALA. Mheshimiwa Wainaina Iraya, nominated member of parliament kutoka huko Eldoret. Mheshimiwa Sabina Chege ni mbunge wetu nominated. Niwe ucio mwaigua mena Reverend Ben mageretie kuhaica kirima. Na reke a Kiambu ndimuhe ndagika ĩmwe ĩmwe tu mũgeithanie. One minute.
Thank you, Majority Leader. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Ruto, Bishop wetu Bishop Ben. Yangu ni machache, Rais. Kwanza ni kukushukuru kwa ile kazi umetufanyia hapa kwetu Kiambu, mambo ya masoko, mambo ya barabara, hiyo kazi yote inaendelea. Na sisi ile agano ambalo tuliahidiana na wewe.